Mwambieni alete nukuu zake za ligi fulani imefutwa, ligi fulani imefutwa. Hii Tanzania ina mipango yake na mazingira yake, hii sio nchi nyingine hii. Udadeki, ligi fulani imefutwa, ligi fulani fyoko fyoko. Hakuna cha kufuta ligi hapa, kama mlikuwa mnategemea mbeleko hiyo. Watu kazana tupige mechi 30, sio afu leo tufutie mapema. Tunamaliza mchezo, tunamaliza. Afu wachezaji wenu sio walikuwa wanashinda madukani GSM, sio kama tunafanya mazoezi.
Kwa habari za michezo,
Jonathan Haruna Aka Chama.
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Kiukweli siku zinazokuja mbeleni ninafikiria hata kuruhusu ligi iendelee ili watu wao wanacheza angalau wanaangalia kwenye TV na kadhalika. Tuweke utaratibu mzuri, kwa sababu ninaelewa hata kwa waliokuwa affected na corona, sijaona mwanamchezo mmoja yoyote ambaye amedhurika sana kwenye hili, na hii inadhihirisha wazi kwamba kwa wale wanaofanya mazoezi corona inawakwepa. Sasa kama tunawazuia hata kucheza mpira, maana yake tunawaambia waugue corona.
Yes, ebana, kauli hiyo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiweza kuaddress swala la kuruhusu michezo iweze kuendelea kutokana na kuwa imesimama takriban mwezi mmoja kutokana na janga hili la ugonjwa wa corona. Lakini awali uliweza kusikia kauli ama voice note ambayo imevuja kwenye mitandao ya kijamii ya afisa habari wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam Haji Sunday Manara, na akiweza kulizungumzia na kulidadavua swala hili ambalo amelizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Katika voice note ambayo ameisema Manara kwamba ameonyesha ni furaha yake kiasi gani kusikia kauli hii ya Mheshimiwa Rais kwamba anafikiria kuruhusu michezo iweze kurejea, na hiyo ni kutokana na msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara jinsi ambavyo ulivyo, Simba Sports Club akiwa kwenye kilele cha ligi kuu akiweza kuongoza kwa takriban gap la alama 17 pekee, na imebakia takriban michezo minne tu. Endapo Simba Sports Club atashinda, basi ataweza kutangazwa bingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha kubwa kwa Manara, lakini at the same time kwenye kauli yake hiyo ameweza kupiga dongo klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwamba walikuwa wanaombea Mungu ligi iweze kufutwa ili Simba asiweze kutawazwa bingwa mara tatu mfululizo. Hiyo ndio ilikuwa ni dua ya wanayanga wengi, licha ya kujali kwamba watakosa tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa, lakini wao walikuwa wanaombea hivyo ili ile rekodi yao kushinda ubingwa mara tatu mfululizo kabla ya Simba kuanza kuchukua ubingwa iwe haijaweza kufikiwa. Lakini Manara akatupa kijembe Jangwani kwamba waliokuwa wanaombea ligi ifutwe, sasa kauli ya Mheshimiwa Rais inakuja kuwazuzua na kuweza kurejesha ligi, basi itakuwa ni kitu kibora ili Simba Sports Club iweze kushinda ubingwa wake katika dakika 90 za uwanjani, lakini pia wahakikishe kwamba wanashinda hata kikombe cha FA ili kuweza kuinyima Yanga nafasi ama fursa kuweza kushiriki katika michuano ya kimataifa. Hichi ndio kitu ambacho amekizungumza Manara na ni kitu ambacho kimeibua mijadala mingi sana kuhusiana na hichi ambacho ameweza kukisema. Kwanza ni jinsi gani ambavyo amefurahishwa yeye binafsi kwa kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba ligi itaweza kurejea ama anafikiria kuweza kuruhusu ligi iweze kurejea katika kuweza kuchezwa kwa utaratibu maalum, na utaratibu ambao unaweza kutumika ni kama ligi iweze kuchezwa kama bonanza, na ni mmoja kati ya mapendekezo ambayo yalikuwemo yanafikiriwa kwamba ligi inaweza kuchezwa kama bonanza. Utafute uwanja mmoja katika mkoa ambao unaonekana hakuna maambukizi makubwa ya virusi vya ugonjwa wa corona, kisha wachezaji wote ambao wanashiriki ligi kuu soka Tanzania Bara kwenye timu zote waweze kupimwa na kuthibitishwa kwamba hawajaambukizwa virusi vya ugonjwa wa corona, kisha waweze kusafiri kwa utaratibu maalum kuweza kuelekea katika eneo hilo ambalo litachaguliwa kwa ajili ya kucheza ligi kuu, kisha waweze kuweka kambi pale na mechi zote zianze kupigwa sasa kwa mfumo wa bonanza ili ligi iweze kukamilika, kwa sababu ukitizama imesalia takriban michezo 10 pekee ili ligi iweze kukamilika. Kwa hiyo endapo wakiweka ari na nia ya kucheza, pengine ndani ya wiki moja ama wiki mbili inaweza ikawa ligi imeweza kumalizika. Lakini pia mtu ambaye ana michezo mingi ni Yanga ambaye imesalia na michezo 11 pekee, naye hana idadi kubwa sana ya viporo. Kwa hiyo kiporo hicho kimoja anaweza akawa ni wa kwanza kucheza ili aweze kumaliza kiporo chake. Hicho Hiyo ndo modo ambayo inafikiriwa kuweza pengine kurejesha ligi katika hali ambayo itaweza kumalizika, na ndo kitu ambacho Mheshimiwa Rais amezungumza kwamba utaratibu maalum. Kwa hiyo utaratibu maalum ina maana ni kuhakikisha kwamba hakuna interaction ya mashabiki ya moja kwa moja, lakini pia kuhakikisha timu zote ambazo zitashiriki ni ziko zimepimwa vizuri na hawana maambukizi, kwa sababu kipindi hichi kila mchezaji yuko nyumbani kwake, wengine wako kwenye familia zao, wengine bado wako nje ya nchi. Kwa hiyo ni changamoto kwamba ligi ikiweza kuendelea bila wale wachezaji kuweza kupimwa, kuna mtu endapo kwenye michakato hii ya hapa kwenye mapumziko, huenda kuna mmoja amepata maambukizi, ama ile michakato ya kurejea kwenye timu na mazoezi yake, kuna mtu huenda akaweza kawa amepata maambukizi kwa namna moja ama nyingine, na akaja kuweza kuwa anawaambukiza wachezaji wenzake na hatimaye wachezaji wa timu nyingine. Kwa hiyo utaratibu ambao ameuzungumza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni huo, pengine ni moja kati ya taratibu ambazo TFF wanatakiwa kuzikonsida kwa kuja kama ligi itarejea na wao waweze kuwa na plani hiyo ya kwa ajili ya kuweza kumaliza ligi kuu. Lakini pia katika taratibu ambazo CAF wameweza kuzitoa, kama jinsi ambavyo inafahamika, shirikisho la mpira barani Afrika CAF waliweza kutuma taarifa kwenda kwa mashirikisho ambao ni wanachama wa CAF barani Afrika waweze kutafuta namna ambayo wanaweza kumaliza ligi kuu. Ndio maana tulishuhudia wiki moja iliyopita mashirikisho ya mipira barani Afrika kwenye nchi mbalimbali walikuwa wakitangaza mabingwa kutokana na taratibu ambazo zimekuwa zikifuatwa. Pale nchini Kenya tulishuhudia Gor Mahia wakiweza kutangazwa, Uganda tulishashuhudia siku nyingi kabisa wakiweza kutangaza bingwa wao, lakini pale nchini Kongo kuna mjadala mkubwa sana unaendelea pale nchini Kongo kuhusiana na baadhi ya wajumbe wa kamati hizo za mashirikisho ya mpira pale nchini Kongo, lakini pia bodi ya ligi ya pale nchini Kongo wanavutana ni jinsi gani ambavyo wanaweza kumpata bingwa wa ligi kuu pale nchini Kongo. Lakini pia baadhi ya nchi pia Angola wameshatangaza kufuta ligi, baadhi ya nchi pia kule ukanda wa Afrika Kaskazini wao pia wameshatangaza ni jinsi gani ambavyo wataweza kumaliza ligi zao. Sasa changamoto kubwa ni siku ya kusubmit huo mchakato, kwamba imesalia takriban siku 2 ama 3 kwa ajili ya TFF kuweza kupeleka plani yao ya kumaliza ligi kuu soka Tanzania bara, au kama ligi itafutwa wapeleke majibu katika shirikisho la mpira barani Afrika CAF, ama kama wana mpango gani wa kumaliza ligi, basi yote inatakiwa iweze kupelekwa katika siku mbili hizi ambazo zimeweza kusalia. Lakini mpaka hivi sasa kutokana na kauli ambayo ameitoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaonekana pengine ipo plani ya kuweza kumaliza ligi kuu, japo na lenyewe ni swala ambalo ni mtambuka, kwamba alivyosema hivyo haimaanishi kwamba anaweza karuhusu michezo iweze kuendelea labda kesho ama wiki ijayo ama mwezi ujao, inategemeana kutokana na hali halisi jinsi ambavyo ipo. Kwa hiyo plan ambayo anatakiwa wa generate TFF pamoja na bodi ya ligi inatakiwa iwe na complement kwa kauli ambayo ameisema Mheshimiwa Rais kwamba endapo ataruhusu michezo iweze kurejea, basi wawe na plani hiyo ya kurejesha michezo katika hali ambayo itakuwa ni salama, lakini pia itawaruhusu mashabiki haitaruhusu mashabiki kwa ajili ya kuepuka maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona. Lakini pia wawe na plani nyingine, endapo Mheshimiwa Rais hataruhusu ligi kuu soka Tanzania bara iweze kuendelea, basi wao wawe na plani yao ambayo pengine itaweza kuruhusu bingwa aweze kupatikana kwa njia ipi, lakini pia wale ambao watapata tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa wajulikane watapatikana kwa njia ipi. Na hiyo ndo sehemu ambayo CAF imeweza kutoa msisitizo wa hali ya juu kwa ajili ya kuweza kupata bingwa, lakini pia wale ambao watashiriki kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo alichokifurahia Manara ni kwamba endapo ligi itarejea, basi wachezaji wa Simba wanaonekana kuwa fit katika kipindi hichi ambacho ligi imeweza kusimama kutokana na kufanya mazoezi mmoja mmoja. Kumekuwa na postage zile za kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia mwalimu wao Sven Vandenbroeck ikisemekana anawafuatilia kwa umakini sana kila mchezaji na training program ambayo amepewa akisaidiana na mwalimu Selemani Matola. Wakati huo Manara anazungumza hivyo, anasema wachezaji wa Yanga wao wamekuwa wakizurura kwenye maduka ya GSM wakinunua bidhaa za bure Na wengine wakipewa bidhaa za bure na ofa kabambe kwenye maduka ya GSM, wakati huo ambao wachezaji wa Simba wana train nyumbani, wamejifungia wakifanya mazoezi na wanahakikisha kwamba wanakuwa kwenye physical fitness ambayo mwalimu wao Sven Vandenbroeck anahitaji. Kwa hiyo akahisi kwamba ligi ikirejea Simba itakuwa kwenye position nzuri zaidi ya kufanya vizuri katika michezo ambayo imesalia kuliko Yanga ambao wanaonekana kuzurura zurura tu na kutoweza kuwa na training program maalum ambayo wametumiwa na mwalimu wao Luc Eymael. Hiyo ilikuwa kauli ya Manara na nimemquote kama jinsi ambavyo ameweza kusema kwenye video pale awali. Sasa wewe sijui utakuwa na mawazo gani kuhusiana na, kwanza nipe comments kuhusiana na alichokisema Manara. Unahisi ni kweli wachezaji wa Yanga hawafanyi mazoezi, wanazurura tu kwenye maduka ya GSM na hawana training program inayoeleweka? Lakini pili, nipe mawazo kuhusiana na kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Unahisi ni sahihi kwa yeye kutaka kurejesha ligi kuu soka Tanzania bara iweze kuchezwa? Lakini pia submit mpango wako ambao unahisi ligi kuu iweze kuchezwa katika mpango ambao ubingwa ataweza kupatikana kihalali, lakini pia kwa usalama wa wachezaji, marefa na watu wengine wote ambao watahusika na michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.